Karibuni kwenye channel yangu. Leo nitafundisha namna ya kupaka makeup upate muonekano kama huu. Tutaanza na kupaka lip balm. Lip balm itasaidia ukija kupaka lipstick iweze kukaa vizuri, ita blend vizuri. Baada ya hapo utakuja kupaka moisturizer ama body lotion au face lotion yoyote unayotumia. Usitumie tu mafuta ya mgando. Utapaka usoni, utapaka mabegani, shingoni, zile sehemu ambazo zitakuja kuonekana ukishapaka makeup yako ili usionekane umepauka. Utapaka tu kiasi, especially usoni kwa sababu baadaye utakuja kupaka primer. Baada hapo utachukua primer yako. Mimi huwa nachukua primer naweka mkononi kiasi afu natumia brush kuisambaza kwenye uso mzima. Matumizi ya brush ni personal preference. Ukipenda tumia, ukipenda unaweza kapaka tu kama unavyopaka mafuta. Unaweka kwenye mkono kiasi alafu unapaka throughout your face pande zote. Baada ya hapo utachukua foundation. Foundation utachukua utaanza kupaka usoni. Mi kama primer nafanya hivyo hivyo, naweka kwenye mkono alafu natumia sponge ku blend out throughout my face. Yes. Usipake foundation nyingi sana wala usipunje, hakikisha unaweka sehemu zote mpaka uso mzima iwe rangi yako iwe even. Wengine wanapaka shingoni na hadi mabegani, yani it all comes down to your skin tone how it is. Utapaka kama mimi, yani kawaida, hakikisha tu upate rangi moja. Kwa mara nyingine tena karibuni kwenye channel yangu, naitwa Loreen. Nitafundisha makeup, urembo na mambo mengine. Usisahau kusubscribe na kuacha like na comment kwenye video hii. Yes. Baadaye utakuja kupaka wanja. Ili upake wanja vizuri, kama wewe ni yani sio hujazoea, hakikisha wewe umetinda nyusi, itasaidia sana, itakusaidia sana, maana utakuwa tu unafuatisha wanja wako walivyokuchonga hivyo. Baada hapo utatumia concealer kurekebisha zile sehemu ulizokosea. Concealer ambayo ina rangi ya, yani concealer ambayo yani ya rangi nyeupe kuzidi ngozi yako nadhani. Hivyo. Sijui hata ningetumia neno gani. Baada ya hapo nitapaka tena concealer kwenye mashavu kama ninavyopaka, ya, napaka kwenye mashavu, nitakuja kupaka na kwenye kidevu, juu ya mdomo wangu, kwenye pua na kwenye paji la uso ama komwe. Yeah. Utapaka kiasi, usipake nyingi sana. Ukipaka nyingi sana yani itakuwa kama kituko. So just upaka tu kiasi. Alafu baada ya hapo nitachukua sponge na setting spray nitapulizia kidogo. Hii itasaidia concealer yako isicrease. Concealer ikicrease itaform kunyanzi ama itajikusanya sehemu moja, especially hapa karibiana na macho. Hapo ndo concealer huwa inaletaga shida sana. So usisahau kuweka setting spray, itasaidia sana. You will notice a difference. Utapaka, alafu ukishapaka concealer, alafu ukisha blend concealer, acha ikauke kidogo, iache ikae kidogo kabla ya kupaka setting powder. Hapa napaka concealer tena kwenye macho. Paka concealer kwenye macho kama una dark circles, kama huna nayo pia inasaidia ukipaka eyeshadow, eyeshadow inakuwa inaonekana vizuri, tofauti na usipopaka kabisa. Yeah, kama mwanzo nitaweka setting spray kwenye sponge afu nitapaka kwenye macho vizuri, nita blend kwenye macho vizuri. Baada ya hapo, hii ndio ile step ya kupaka setting powder. Kabla ya kupaka setting powder, hakikisha concealer yako imekauka kidogo. Usipake setting powder, yani ngoja kama dakika 2 hivi ndo uje upake setting powder ili concealer ikauke kidogo. Ya, usisahau kupaka setting powder. Usipopaka setting powder, mtu akikugusa usoni sehemu ya concealer, yani anaondoka nayo, afu unabaki kama kituko. So hakikisha unapaka setting powder. Unapaka sehemu zote ulizopaka concealer, kwenye mashavu, kwenye pua, kwenye juu ya mdomo, kwenye kidevu, paji la uso, kote. Baada ya hapo nitapaka eyeshadow, afu hii si eyeshadow, hii ni contouring powder yangu, sema napenda kuitumia kama eyeshadow kwa sababu ina rangi nzuri.
Baada hapo nitapaka eyeshadow ya blue. Ni dark blue. Yes, nitapaka eyeshadow ya blue, napaka kiasi tu. Yaani sipendi kusambaza eyeshadow mpaka huko juu karibiana na nyusi kwa sababu naonaga kama haikaagi vizuri. Alafu nitachukua concealer, hizi concealer ni za watu weupe zale, kama wazungu hivi. Alafu nitapaka kidogo sana kwenye kona ya jicho, alafu nitakuja kublend. Hii yeah, alafu nitakuja kupaka eyeshadow ya inayong'aa, ina glitter na. Yes, sasa ni kama mtaona kwa sababu kamera ilikuwa mbali kidogo. Baada ya hapo nitapaka eyeliner kwenye macho, nitaonyesha kwenye video nyingine namna ya kupaka eyeliner vizuri. Yeah, baada ya hii nitapaka contouring powder. Yeah, nitapaka contouring powder, afu namna ya kucontour nitawafundisha kwenye video nyingine in detail vizuri zaidi. So yeah, roughly, lakini unapaka contour kwenye mashavu hapa kwenye cheekbones zako. Utapaka kwenye cheekbones, kwenye kichwa huku pembeni, yani nitawafundisha kwenye video nyingine. Baada ya hapo nitapaka blush. Blush unapaka kutoka kwenye mashavu kwenda kwenye masikio. Yeah, inafanya kama your face looks lifted. So unapaka blush kama unavyopaka mimi hapa. Baada ya hapo nitakuja kupaka lip liner. Nitapaka, unapaka tu kawaida lip liner, una outline lips zako. Sasa kwenye mdomo wa juu unapaka kote, maana ndio nilivyoamua kwa makeup look hii. Alafu kwenye hiyo kisehemu nitakuja kupaka lipstick ya pink inayong'aa. Alafu nita blend vizuri na brush, alafu nitapaka setting spray, nitapulizia setting spray though sijaonyesha, alafu makeup look yangu inakuwa tayari. Utakuwa umepata mwonekano kama huu. Asante kwa kuangalia video hii, usisahau ku subscribe na ku like na kuacha comment. Thank you for coming. See you in my next video.